Mimi nilipewa rufaa ya kuja Muhimbili nikiwa na tatizo la mgongo. Mfupa wa mgongo ulikuwa umepinda na nilikuwa nina mauvimbe, vivimbe vitatu kwenye mfuko wa kizazi.
Ndio. Ndio.
Nikaandikiwa nifanyiwe operesheni ya kupasuliwa mgongo
Aha.
na kutolewa mfuko wa uzazi.
Ndio.
Lakini mtoto wangu akanileta hapa Arise and Shine.
Aha.
Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa nashindwa kutembea, tumbo limevimba, unafikiri ni mjamzito.
Ulikuwa unashindwa kutembea.
Nilikuwa tena sivai nguo, magauni ya kawaida, nilikuwa natembea hivi
Ulikuwa unatembeaje mama? Tuonyeshe kidogo. Mwanao yuko wapi?
mpaka akinikamata mtoto wangu.
Yuko wapi mtoto wako?
Mtoto wangu leo hakuja kwa sababu alikuwa ananishika mkono.
Alikuwa anakushika mkono. Haya, nini kimetokea?
Basi akanileta hapa siku ya kula keki ya kukomboa siku ya kuzaliwa.
Eh.
Nikala keki, akanunua na maji na mafuta, nikawa na kunywa.
Eh.
Nilivyorudi hospitali wakawa wamepima tena MRI, wakanipima na CT scan, lakini wakaona hakuna tena tatizo la mgongo tena kufanywa operesheni,
Aha. Eh. Aha. Hakuna operation.
ule uvimbe tena hakuna.
Aha.
Na wakashangaa wakasema ni kitu gani? Na ni kitu gani kimetokea?
Wakasema nini kimetokea?
Na huku nilikuwa nimeshafanywa kila kitu na dawa za usingizi nilikuwa nimeshapelekwa kwa dokta wa dawa nifanyiwe operesheni, lakini sikufanyiwa tena operesheni.
Walikuwa wakufanyia operation.
Ninamshukuru Mungu ameniponya kuchinjwa kama kuku.
Amekuponya.
Ameniponya kupitia madhabahu hii ya Inuka Uangaze.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Alikuwa afanyie operation. Uti wa nini? Namba 2, uvimbe. Sema amen. Fikiria kukanyaga tu hapa na kutumia mafuta upako, Yesu amevitoesha vyote. Mama, uti wa mgongo sasa ukoje? Ulikuwa unashindwa kufanya nini?
Yaani nilikuwa nakula chakula nimelala mpaka nilazwe kwenye mto ndo nile chakula.
Ndio ule.
Nilikuwa sikai hata dakika mbili, yaani natembea hata ni leo nilikuwa nacheza cheza.
Sasa hivi ulikuwa unacheza.
Hata nilipotoka hapa siku ile nilikuwa natembea mwenyewe.
Baada ya upako
Baada ya upako nakula ile keki na kunywa, nikaanza kutembea.
ukaanza kutembea mwenyewe.
Huku nilikuwa natembea nimeshikiliwa.
Na wewe pokea leo katika jina la Yesu. Kutoka Kigoma,
Kutoka Kigoma, hospitali ya rufaa ya mkoa.
unawaambiaje watu wa Kigoma sasa?
Wanaoniangalia familia yangu na wale wanaopenda kuangalia kipindi cha Arise and Shine wafike mahali hapa na waendelee kuangalia Arise and Shine, kuna uponyaji.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Utukufu ni wa nani? Unao furaha mama?
Yaani nina furaha sana mpaka mume wangu anaponiona hivi haamini, hata majirani zangu.
Yuko wapi?
Yuko Kigoma, anapenda kuangalia, anaangalia.
Ulimwacha Kigoma? Anaangalia. Mwambie I love you.
I love you hun.
Sema ayaya. Na wewe upokee leo katika jina la Yesu. Kwa utukufu wa Mungu nenda ukastawi. Atukuzwe Mungu aliyekuponya maisha yako yote. Nenda ukamfurahie Mungu, ukamtangaze Yesu. Uliwaambiaje madaktari sasa nini kimetokea? Uliwaambia nini kimetokea?
Niwaambia nilikuja kwa Mwamposa.
Okay. Yesu amwamposa amemponya.